Ni matumaini yetu mwazima wenye afya na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Basi tujisogeze sogeze kwa muktasari.
Linachunguza na kubaini nini chanzo cha kifo cha mtu yule.
Polisi waendelea na uchunguzi kuhusu kuokotwa mwili wa Daniel John.
Mwana mureke upangejwa kafa.
Maimamu waliotoweka Zanzibar bado hawajulikani walipo, polisi wakiomba ushirikiano.
Bomoa bomoa manispaa ya Dodoma yaingia siku ya pili, nyumba na mapagali yakivunjwa.
Not following any policy of the ANC. There's nothing of that nature.
Rais Jacob Zuma asema hana makosa, aishangae ANC kumchagiza ajiuzulu.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Dar es Salaam limesema linaendelea na uchunguzi kuhusu kuokotwa kwa mwili wa Daniel John anayedaiwa ni katibu wa Chadema kata ya Hananasif Kinondoni, huku likichunguza kauli ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwa jeshi la polisi linahusika katika mauaji ya mtu huyo. Kauli hiyo imetolewa leo na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro katika mkutano wake na waandishi wa habari. Zaidi na Temaluge Kasuga.
Taarifa za kuokotwa marehemu Daniel John zimeripotiwa leo katika gazeti moja pamoja na mitandao ya kijamii zikimnukuu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa jeshi la polisi linahusika katika tukio hilo.
Hiyo ni kauli ametoa, na kauli yake tunaichunguza pia. Anasema hivyo kwa kuzingatia misingi ipi ambayo inamsukuma yeye kusema hayo anayoyasema. Hatuwezi tukachukulia au tukaacha mtu akajisemea vitu kwa kusukumwa na hisia zake. Ndio maana sisi jambo linapotokea, moja ya kazi kubwa tunayoifanya ni kuchunguza. Hatusukumi na msukumo wa hisia za mtu kwa sababu tunajua yeye hajasomea kazi za polisi, na hayo anayoyatamka tunayachukua kama taarifa zingine za kawaida ambazo mwananchi yoyote anaweza akatupa. Kwa hiyo tunachunguza, lakini kwa kifupi, kisa cha mtu aliyekutwa amekufa maeneo ya Coco Beach, kwa kifupi sana, mazingira yako namna hiyo.
Pia Kamishna Muliro akazungumzia juu ya hali ya usalama kuelekea uchaguzi wa marudio katika jimbo la Kinondoni utakaofanyika tarehe 17 mwezi huu.
Kwa ujumla hali iko vizuri. Jimbo la Kinondoni tunawashauri wapiga kura wala wasiwe na hofu, wasitishwe na mtu yoyote. Siku hiyo ikifika, watu wajitokeze, na wakiwaona askari wako wengi, lengo sio kuwatisha wapiga kura, lengo ni kuwalinda wapiga kura.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limesema litaendelea kushirikiana na familia za maimamu wanaosadikika kutoweka katika mazingira ya kutatanisha tangu Ijumaa iliyopita, huku familia zikiwa hazina taarifa za mahala walipo. Familia za maimamu waliopotea zinasema waliondoka nyumbani kwao kwenda msikitini kwa swala ya Ijumaa, lakini hadi hivi sasa hawajulikani walipo licha ya juhudi za kuwasaka walizozichukua. Mtumwa Said amefuatilia mkasa huu.
Baada ya kusikia tukio hili la kutoweka kwa baadhi ya maimamu hapa Zanzibar, nikaamua kukutana na familia ya Mzee Amri Haji Mpendae, ambapo leo hii nakutana na mke wake ambaye yeye atatuelezea ni tangu lini mume wake ametoweka hapa nyumbani na hatua gani amezichukua juu ya taarifa zake za kutoweka hapa.
Wallahi wanasema wao hawahusiki na mtu huyu, hakuna na hawamjui wapi yupo, isipokuwa wanasema tutashirikiana na family Kutokana na jambo hili. Lakini mpaka hivi sasa hivi sijamuona polisi hata sheha huyu alau kuja kusikiliza labda kuna kitu chochote mpaka sasa hivi. Isipokuwa tunahangaika wenyewe, watoto wanatoka hapa saa 1, saa 3 wanaingia, saa 4 kilio.
Basi nyamaza. Basi mama nyamaza.
Mwana mureke kufa ngejua kafa.
Nyamaza, jikaze.
Kekufa kafa, lakini sijui ana shida gani.
Basi mama yatakwisha. Miongoni mwa maimamu waliosadikika kupotea ni Imamu Hamadi Haji Juma, Imamu Juma Suleiman na Imamu Haji Hamisi mwenye watoto 9 na mke mmoja, ambapo mke huyo ameiomba serikali kulifuatilia swala hilo kwa kina ili kuweza kubaini wapi walipotoweka.
Kwa hivyo tunaomba mashirikiano. Ikiwa baharini binadamu popote anaweza, nchi kavu vile vile matatizo hayaachi popote. Mitihani na kujia binadamu unaweza kupinduka. Hii ndo hali tulionayo.
Baada ya kusikia malalamiko haya, Azam News ikalazimika kumtafuta katibu wa jumuiya ya maimamu Zanzibar Muhidini Zuberi, ambaye yeye amekiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Tunathibitisha kwamba tumezipokea na tulifika kwenye familia na kuweza kupata maelezo, tukapata maelezo, na ingawaje kwamba majira ya tokea juzi jioni vile vile tumepata taarifa kwamba kuna baadhi vile vile ya viongozi maimamu wawili vile vile hawaonekani. Kwa hiyo isipokuwa hizi mbili bado tunazifuatilia kwa kina.
Katika hatua nyingine nikalazimika kumtafuta kamanda wa polisi, kamishna msaidizi Hassan Nassir, ambaye nimezungumza naye kwa njia ya simu. Amesema kwamba taarifa hizo amezipokea kutoka kwa familia hizo, hivyo kama jeshi la polisi litahakikisha kwamba linashirikiana moja kwa moja ili kujua watu hao wanaosadikika kutoweka wanapatikana. Nikiripoti kutoka hapa Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Turejee kwenye ile taarifa yetu ya mwanzoni kabisa ambapo jeshi la polisi limesema linafuatilia kwa karibu kauli ya mwenyekiti Freeman Mbowe wa Chadema kuhusu jeshi hilo kuhusishwa na kupotea kwa aliyekuwa katibu wa Chadema wa Ananasif. Nimemtafuta Tumaini Makene, yeye ni msemaji wa Chadema, nikazungumza naye kwa njia ya simu.
Kama jeshi la polisi linasema limekiri kwamba limepata tamko la chama lililotolewa jana kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe juu ya tukio la kikatili kabisa la katibu wa chama wa Chadema kata ya Hananasifu ndugu Daniel John ambaye amekutwa amefariki, ameuawa maeneo ya Coco Beach. Kama jeshi la polisi wanakiri kwamba wanafanyia kazi swala hilo, nafikiri kuna misemo miwili hapo tunaweza kutumia kwamba kwanza tunapokea taarifa hiyo kwamba wanafanyia kazi kwa pinch of salt au tunapatia the benefit of the doubt, kwa maana kwa sababu kumekuwa na mfululizo wa masuala namna hii na polisi wanasema wanafanyia kazi, lakini bahati mbaya amekuwa yakiishia njiani. Kama tukio la juzi ambalo limehusisha kifo cha mtu baada ya kuwa ametekwa. Kama polisi wanasema wanafanyia kazi, basi sisi tunasema tumepokea taarifa hiyo kwa pinch of salt au tunapatia the benefit of the doubt kutokana na mazingira yenyewe yanayoendelea ndani ya nchi kutokana na masuala kadha wa kadha juu ya masuala ya kisiasa. Lakini tu
Lakini kwa nini moja kwa moja mliwaza jeshi la polisi ndilo limehusika kwa namna moja?
nimesema kwamba
Kwa nini mawazo yenu moja kwa moja yaliwafanya muwaze kwamba jeshi la polisi limehusika kwa namna moja ama nyingine?
kwanza kauli ya chama hiyo jana na mwenyekiti ilikuwa inazungumzia mazingira jinsi yalivyokuwa ya tukio mpaka kupatikana kwa ndugu Daniel John. Kama ambavyo tutakuwa jana tumezungumza na baadaye kwenye vyombo vya habari leo tumenukuliwa, mwenyekiti wa chama taifa kimesema wazi kwamba kulikuwa na kadhia fulani katika kuhakikisha kwamba kwanza swala la kupotea kwa au mazingira ya kutekwa kwa John na hatimaye Daniel na hatimaye anapatikana kwake, kulikuwa na kama mkwamo fulani kwa jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwa mapema ambao inawezekana ungeweza kusaidia kuweza kubainisha tukio zima na pia inawezekana kuwabaini hata wahusika.
Ni Tumaini Makene huyo, afisa habari wa Chadema alipozungumza na Ivona Kamuntu.
Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma kwa siku mbili mfululizo imeendesha bomoa bomoa ikilenga wananchi ambao walijenga bila kuwa na vibali maalum vinavyotolewa na manispaa hiyo. Wakazi wa eneo la Makulu ndio wamekuwa waathirika wakubwa kwa bomoa bomoa ya leo, ambapo nyumba zimekumbwa na utekelezaji wa amri ya mkuu wa mkoa. Allen Silvery alikuwepo wakati bomoa bomoa ikiendelea.
Ni siku ya pili ya mwendelezo wa bomoa bomoa hapa mjini Dodoma, na siku ya leo tupo katika eneo la Dodoma Makulu Mapinduzi, ambapo nyumba na misingi ambayo imejengwa bila vibali maalumu zinaendelea kubomolewa. Baadhi ya wahanga wa tukio hilo wakizungumza kwa masikitiko wamesema zoezi hilo linafanyika bila taarifa, hivyo limewatia hasara na kuwarudisha nyuma kimaendeleo, ambapo wameiomba serikali kuangalia upya jambo hilo.
Nashangaa tu tumetoka mapolini huko tunapoenda kusakanya sakanya hela, tunashangaa watu wasema kuna bomoa bomoa. Sasa kama dada yule pale alikuwa bado, ndo tumempigia simu, ndo hapa ndo hivi ameshabomoa. Sasa vitendo kama hivyo nakuta hasara pale, mwenye nyumba hayupo, huwezi kutoa vitu chochote mpaka kumsubiri mwenyewe aje.
Hapa nilikuwa mimi sina taarifa yote kwamba wanakuja kuvunja. Nimeona tu kule wanaanzia kule, wamezunguka wamezunguka, hapa ndo nilikuwa sina. Na hii nyumba imevunjwa ina siku mbili, juzi na jana ndo imejengwa hapo imevunjwa.
Afisa mdhibiti wa uendelezaji manispaa Dodoma Ali Bera amesema zoezi hilo linafanyika kwa mujibu wa sheria na hakuna mwananchi yoyote atakayeonewa katika bomoa bomoa hiyo.
Zile sehemu na maeneo yote yaliyopimwa, kila mtu anapata haki yake. Hatutamwonea mtu, hatutamdhulumu wala kumkandamiza mtu, wala hatutampendelea mtu yoyote. Kila mtu lazima apate haki yake. Na sana kabisa tunawatetea wanyonge, wale wenye viwanja ambao wanashindwa kwenda kwenye viwanja vyao kwa sababu ya watu wenye nguvu.
Lengo la bomoa bomoa hii ambayo inaendelea katika mji wa Dodoma ni kuuweka mji wa Dodoma kuwa na hadhi ya makao makuu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hatimaye Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amevunja ukimya na kudai chama chake hakijawa wazi wenye sababu za kumtaka ajiuzuru na anachofanyiwa na viongozi wa chama hicho si haki kwake. Zuma amevunja ukimya huo saa chache baada ya chama chake cha ANC kutangaza mpango wa kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye kesho, lakini hata hivyo hakusema kama atajiuzuru ama la. Tupate taarifa kamili.
So I found it very strange that I'm going to be told by my organization, you now must go, because...
Rais Zuma alikuwa katika mahojiano ya moja kwa moja na kituo cha televisheni ya SABC wakati huu ambapo raia nchini humo wakisubiri neno kutoka kwake baada ya chama chake cha ANC ambacho ndio chama tawala kumtaka ajiuzulu nafasi ya urais kutokana na tuhuma mbalimbali za rushwa. Katika mahojiano hayo ya moja kwa moja, Rais Zuma amesema ANC haijafuata taratibu za chama hicho katika kutaka kumng'oa madarakani na kwamba hapingani na chama bali anapingana na uamuzi wake wa kumtaka ajiuzulu.
So I found it very strange that I'm going to be told by my organization, you now must go, because we now have a new president who must come in.
Nimeona ni kitu cha ajabu sana kuwa naambiwa na taasisi yangu kuwa sasa lazima utoke kwa sababu sasa tuna rais mpya ambaye lazima aingie madarakani bila kufuata sera yoyote ya ANC.
Not following any policy of the ANC.
Hakuna kitu cha aina hiyo,
There's nothing of that nature.
ANC imetangaza mpango wake wa kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais huyo hapo kesho iwapo hatajiuzulu kufikia leo, kwamba kitapeleka bungeni muswada huo ambao tayari spika amekubali kuwasilishwa mapema zaidi kuliko ule uliotarajiwa kuwasilishwa Februari 22 kwa matakwa ya upinzani.
But they are rushing. I'm told now they are taking a decision that tomorrow in Parliament there's going to be a vote of no confidence.
lakini wanaharakisha. Naambiwa kuwa wanachukua uamuzi huu kesho bungeni, kutakuwa na kura ya kutokuwa na imani nami.
Nobody has even come to me to say,
Hakuna mtu yeyote aliyekuja kwangu kuniambia tunafanya hivi ama tunafanya vile.
we are moving if we don't move. What is the rush? I've been asking this question all the time.
Haraka ya nini?
Is the manner in which
Nimekuwa nikiuliza swali hili muda wote. Tatizo langu ni namna swala hili linavyotekeleza uamuzi huu.
it is being, in a sense, implemented, this decision that I have a problem with.
Mapema leo polisi wamezingira nyumba ya familia ya Gupta na kuwakamata wanafamilia watatu katika mwendelezo wa uchunguzi dhidi ya familia hiyo inayodaiwa kuwa na ushawishi mkubwa kwa serikali kwa kutumia urafiki wake wa karibu na Rais Zuma kwa manufaa binafsi na kibiashara, shutuma ambazo zimekanushwa na pande zote mbili. Kwa kiasi, shinikizo kubwa la Zuma kujiuzulu linatokana na uhusiano wake na familia hiyo. Imeelezwa kuwa Zuma alikubali kuachia madaraka akitaka kupatiwa muda wa miezi 3 hadi 6, lakini chama chake kinamtaka kuondoka mara moja.
Rais Zuma amekuwa madarakani tangu mwaka 2009 baada ya ANC kumshinikiza Rais Thabo Mbeki wa wakati huo kuondoka madarakani, akituhumiwa kuingilia kesi za ufisadi zilizokuwa zikimkabili Zuma.
Bado mpo nasi katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Endelea kuwa nasi, tutarudi baada ya muda mfupi. Uhakiki wa madai ya walimu waibua malalamiko kwa walio nje ya orodha. Na serikali yazisaka meli 16 za uvuvi zilizokimbia bila ya kukaguliwa.
Naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Chama cha walimu mkoa wa Tabora kimeshtushwa na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha ya orodha ya majina ya walimu watakaolipwa madai yao, wakisema idadi ya walimu wamekuwa wachache tofauti na hali halisi ilivyo. CWT Tabora wameeleza kwamba walimu waliohakikiwa na chama hicho walikuwa wengi zaidi, na hivyo wameigeukia serikali na kuiomba itoe ufafanuzi juu ya madai ya walimu kuhoji kwa nini hawapo kwenye orodha. Viongozi wa CWT Tabora wamedai kupokea malalamiko ya walimu wengi ambao hawajajumuishwa kwenye orodha hiyo ambayo imetolewa na serikali baada ya ukaguzi.
Idadi kubwa ya walimu ambao wanadai madai ambayo ni mishahara ni kubwa kuliko idadi hiyo ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo sisi kama chama cha walimu tunachokitambua na kilicho mezani kwetu, tulihakiki madeni ambayo sio ya mishahara ambayo ndio tumeyataja kama bilioni 3.1 hivi. Na rais katika tamko lake alisema analipa madai ya watumishi mbalimbali, hakuspecify kwamba ni ya mishahara au sio ya mishahara. Lakini waziri wa fedha kaja na jibu ambalo very clear kwamba analipa madai ambayo ni ya mishahara.
Ni wakati tu wa serikali kuelewa kwamba watu, walimu na wafanyakazi kwa ujumla wameshtuka baada ya kuona hiyo orodha ambayo ni ya watu wachache mno, na waelewe kabisa kwamba wanaodai kuhusu malipo ya mishahara ni wengi zaidi na ni yana hela nyingi zaidi kuliko haya madeni yasiyokuwa ya mishahara.
Waathirika wengine kwenye suala la uhakiki ni jumuiya ya wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA, ambapo mwenyekiti wake Dr. George Kahangwa amelazimika kwenda mkoani Dodoma kuonana na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ili kujua kwa nini baadhi ya wahadhiri hawamo kwenye orodha ya malipo.
Pamoja na orodha hizi ambazo mmetoa, kulikuwa na haya madai. Kwa hiyo tunakuja kufuatilia kushirikiana na serikali kuona hayo yanapata hatima gani. Sasa mbali na hayo yanayotokana na Harmonized Scheme of Service, watumishi mbalimbali au wanataaluma na wengine walikuwa na madai ya miaka mingi tu. Sasa kama alivyoeleza waziri kwamba yapo ambayo baada ya uhakiki yameonekana kwamba yanaweza kulipwa, yapo ambayo baada ya uhakiki yaonekana kwamba yasilipwe. Sasa tunataka tujiridhishe tuone kwamba ni kweli hayo yaliyokataliwa kama miongoni mwao ni watu wetu, na kama yamekataliwa, je, ni kwa sababu gani, ili kila aliyekataliwa aweze kujua sababu ya kwa nini amekataliwa.
Ni Dr. George Kahangwa huyo mwenyekiti wa UDASA. Serikali ya Tanzania bado inaendelea kuzitafuta meli 16 za uvuvi kati ya 24 zilizotoroka hapa nchini bila kukaguliwa baada ya kumaliza uvuvi katika bahari kuu ambazo zinamilikiwa na mataifa tofauti. Waziri wa Uvuvi na Mifugo Luhaga Mpina akiwa bandarini Dar es Salaam anakagua meli ya uvuvi ya kampuni ya Shijinji 37 kutoka nchini China kabla ya kuondoka kurudi nchini humo. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Serikali ya awamu ya tano imefanya marekebisho ya sheria na kanuni za uvuvi Bahari Kuu na kuainisha masharti ambayo meli za uvuvi zinatakiwa kufuata, ikiwa ni pamoja na meli hizo kukaguliwa kabla na baada ya kufanya uvuvi hapa nchini. Marekebisho hayo ndio yamesababisha kubainika kwa baadhi ya meli ambazo zimekuwa zikitekeleza shughuli zake kinyume na sheria. Hapa Waziri Mpina Anazitaka mamlaka husika kuhakikisha wanatafuta meli ambazo zimetoroka bila kukaguliwa.
Mamlaka zinazohusika zote kwa maana ya mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu kuzitrace hizi meli zote pamoja na vyombo vingine vya dola, kuvitrace hizi meli zote 16 ambao wamekuja kufanya uvuvi nchini mwetu kinyume cha sheria na baadaye kutoroka. Hatua zipo zetu, sheria zipo za kwetu zimeainisha hatua za kuchukua, lakini bado ipo mikataba ya kimataifa inayowazuia kufanya makosa na kutoroka. Kwa hiyo tutawakamata kwa namna yoyote, kwa sababu rekodi zao zote tunazo, ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria zetu na kwa mujibu wa sheria za kimataifa dhidi yao.
Waziri Mpina amesema kwa sasa wapo katika hatua ya mwisho kupeleka maombi mahakamani ili wapewe fursa ya kutaifisha meli ya Bwanaga 1 iliyokamatwa huko mkoani Mtwara kwa kufanya uvuvi haramu.
Tuliwapiga faini ya dola 350,000 na nikawapa siku 7 tu toka kipindi hicho, lakini takriban leo karibia wiki 3 sasa hili agizo halijatekelezwa, faini haijalipwa na meli ile bado tunaishikilia kama serikali. Sasa kwa kuwa hatuwezi tena kuendelea kutoa muda mwingine, vyombo vya dola vichukue hatua, mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu ichukue hatua na vyombo vya dola vichukue hatua. Tuende kupeleka ombi mahakamani kwa ajili ya kuomba tutaifishe meli hiyo na kwamba wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu za nchi.
Wizara ya Uvuvi na Mifugo imebainisha kwamba miongoni mwa sababu zinazotumiwa na wamiliki wa meli kutoroka bila kukaguliwa ni pamoja na kuto kuwepo na doria madhubuti, kitu ambacho wameanza kukifanyia kazi.
Na hii ni miongoni mwa meli ambazo zimekuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya uvuvi, lakini ipo katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa Waziri wa Uvuvi na Mifugo Luhaga Mpina, amesema kwamba hii ni mwendelezo wa ukaguzi ili kuhakikisha kwamba kila meli inayoingia hapa nchini inatimiza vigezo na masharti ambayo yamewekwa na serikali. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Mahakama ya wilaya ya Biharamulo imeamrisha kutaifishwa ng'ombe 70 waliokamatwa kwenye pori la akiba la Burigi na kuanzia sasa watakuwa chini ya mkurugenzi wa mamlaka ya wanyamapori nchini TAWA. Junior Mwemezi anatufahamisha zaidi.
Kabla ya kutoa amri ya kutaifisha mifugo hiyo 70, hakimu wa mahakama ya wilaya Biharamulo Mheshimiwa Niku Mwakatobe amesema mtuhumiwa huyo Bwana Nyoli Makinu Shokolo mkazi wa Lusaunga miaka 40, baada ya mifugo yake kukamatwa na askari wa wanyamapori akiwa kwenye maeneo ya hifadhi, alimtumia mmoja wa maaskari wa wanyamapori kiasi cha shilingi milioni 1 ili arejeshewe mifugo, hatua iliyopelekea mtuhumiwa huyo kushikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa siku kadhaa, kitendo ambacho kinaashiria kufanyika kwa kosa hilo.
Jamhuri wameweza kuthibitisha kesi hii pasipo kuacha shaka kwamba ng'ombe wale 70 waliingia ndani ya hifadhi kufanya malisho pamoja na kuharibu uoto wa asili. Na baada ya kuthibitika hilo, mahakama imetoa adhabu ya kosa la kwanza, lile kosa la kwanza la kula ya kufanya malisho ndani ya hifadhi, limetoa faini ya shilingi 200,000 au kwenda jela miaka 2. Na kosa la pili, lile la kuharibu uoto wa asili, mahakama imetoa adhabu ya faini ya 300,000 au kwenda jela miaka 2, na akishindwa atatumikia miaka 2.
Bigiramungu Kagoma ni meneja wa mapori ya akiba ya Burigi, Kimisi na Kasindaga. Yeye anaweka bayana kuwa changamoto kubwa katika udhibiti wa majangili katika maeneo ya pori la Burigi ni swala la miundombinu kuwa mibovu.
Miundombinu bado haijawa vizuri, nikiwa namaanisha barabara, ufikaji katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile na ujanja ambao wanatumia hawa wafugaji. Lakini kwa ujanja huo, kama naamini kama miundombinu yetu ikiwa vizuri na tukawa na vitendea kazi imara, swala hili kwa kweli tutalidhibiti kwa kiwango kikubwa sana.
Naye mkuu wa wilaya ya Biharamulo Bi Sada Malunde amesema bado wapo watendaji wa serikali ambao sio waaminifu, ambao wamekuwa wakishiriki kuwaingiza watu katika mapori ya akiba na kudai kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Watendaji pia wapo watendaji ambao sio waadilifu, bado wamekuwa na tabia zile ambazo walikuwa wanazifanya miaka ya nyuma ya kupokea watu wakawaingiza kwenye mapori, au tunaendelea kuwafuatilia na hatua zinaendelea kuchukua.
Hatua hii ya mahakama ya wilaya ya Biharamulo kutaifisha ng'ombe 70 Ni jitihada za serikali za udhibiti katika mapori tengefu. Kutoka hapa katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Makala ya Shambani itakuonyesha kilimo cha mboga mboga kinavyochangamkiwa. Ahueni kwa akina mama wajawazito yashuhudiwa hospitali ya Amana ikipatiwa jengo.
Karibu, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa makala ya Shambani na Jamal Hashim.
Kijiji cha Ihumwa, kilomita 18 kutoka makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hapa niliposimama ni bonde la Ihumwa, bonde linalotumika katika uzalishaji wa mboga mboga kama zinavyoonekana. Hivi sasa ongezeko la uzalishaji wa mboga mboga limeongezeka kutokana na ujenzi wa eneo la kukinga maji, yani eneo ambalo linatumika kuhifadhi maji ya chini. Ndilo limekuwa mkombozi wa kilimo hiki cha mboga mboga. Ujenzi wa mabwawa ya chini ya ardhi, yani makinga maji, umesaidia sana wakulima hawa katika kuongeza uzalishaji wa mboga mboga zao katika eneo hili, na sasa wakulima wana uhakika wa kupata maji ya umwagiliaji wa mboga zao kwa mwaka mzima.
Hapa tulipo ndipo ambapo ulikuja kuwekwa huu mradi kama nilivyosema, na tukiwashukuru zaidi hawa watu wa Lutheran World Relief ambao kwa awamu nyingine tena wametuletea mradi huu wa mabwawa ya chini ya ardhi au kwa Kiswahili kingine makinga maji.
Faida yake ni nini kwenu sasa?
Faida yake ni kwamba kwa sasa hivi maji haya ambayo yamezuiwa sehemu hii hapa tutayatumia kwa muda wa mwaka mzima bila kupumzika.
Hapa niliposimama ni eneo ambalo limechimbwa futi 12 kwenda chini na mita 30 kwa urefu wake. Hili ni eneo la kukingia maji, ama wataalamu wakiita sehemu ya kuhifadhi maji chini.
Hapa Ihumwa tumeweza kujenga kinga maji, kwa kitaalamu tunaita subsurface dam. Kazi kubwa la kinga maji ni kuhifadhi maji ili waweze wakulima waweze kupata maji kwa muda wote kwa ajili ya umwagiliaji. Hili eneo limekuwa na ukame kwa muda, kipindi hasa cha kiangazi, kuletelezea wakulima kukosa maji hasa kumwagiliaji wa kilimo.
Eneo hili linazalisha mboga mboga za aina mbalimbali, mathalan mchicha, pilipili hoho, karoti, bilinganya, matango, nyanya na kadhalika. Mboga mboga, wakulima hawa mboga mboga sasa wana kila sababu ya kutabasamu kutokana na mradi huu.
Maisha ya wananchi wa Ihumwa yanaendeshwa kwa bonde hili, na maendeleo yote ambayo yanaonekana kwa wakazi wa Ihumwa kwa kweli yanatokana na bonde hili.
Idadi hii kubwa ya wakulima katika eneo hili la Ihumwa, isingekuwa makinga maji haya, wengi wao wangekosa ajira. Kilimo hiki kimesaidia sana kwa kiasi kikubwa kubadilisha maisha ya wakazi wa eneo hili la Ihumwa na kuongeza eneo la umwagiliaji.
Sisi tegemezi letu kubwa kweli ni mboga mboga, zikienda tu vizuri na tunapata tu hela nzuri tukipeleka sokoni, lakini ambacho kinatupa shida kwamba mboga zinaathirika sana na wadudu, kwa hiyo tunashindwa kujikidhi zile shida zetu kutokana na mboga mboga, japo zilikuwa mboga mboga zinatusaidia sana.
Bila shaka mafanikio haya yataendelea kutumika katika mikoa mingine ambayo kwa kiasi kikubwa yana uhaba wa mvua.
Nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni amesema Waganda wanaweza kujitoa kwenye umasikini kwa kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kujikita kwenye kilimo. Rais Museveni amesema hayo baada ya kulima kwa kipindi cha miezi 16 na sasa amevuna mazao yenye thamani ya zaidi ya shilingi Milioni 100 tena katika eneo dogo la shamba lake. Kasim Kaira amemshuhudia Rais Museveni akivuna mazao yake.
Kumiminia mimea kwa chupa za maji. Mwaka mmoja uliopita, mtandao ya kijamii ilimvamia Rais Museveni baada ya kuwashauri wakulima kutumia chupa ndogo za maji wakati wa kiangazi. Lakini leo hii kicheko kilikuwa chake.
Wale ambao walikuwa wanacheka waje wanaone sasa, waone nivyo namna nivyo vizuri. Kwa hiyo hii kutumia chupa ni hali ya kisasa sana, kwa sababu kumemea maji ni kwa aina mbalimbali.
Shamba la Kaumu limeweza kuonyesha katika miezi 16 tu na kwa kutumia maji ya chupa katika maeneo kadhaa uwezo wa kupambana na kiangaza kilichopitiliza muda. Nyanya, kahawa na miti kadhaa vinaonyesha uhai mzuri na tayari baadhi yake vimeleta matunda. Ni mfano ambao umeigwa na wakulima kadhaa katika eneo hili na Rais Museveni amewazuru ili kuwaunga mkono. Kampeni ya rais inalenga uwepo wa ekari angalau 4 kwa kila jamii ili kuuzalisha kibiashara na kutoa lishe nyumbani. Samaki tani 2000 zinafugwa kwa eneo la nusu eka hapa. Mapato milioni 64 kabla ya kutoa matumizi. Baada ya matumizi, faida ya milioni 20. Matunda ya marakuja, nusu ekari, mapato 140,000 kwa wiki. Kuna uyoga, eneo dogo sana linahitajika kuulima, ilhali mapato makubwa sana, karibu 60% ya uwekezaji. Lakini kuna changamoto bado. Ni jamii ngapi zilizo na uwezo wa kumiliki ekari 4? Baadhi ya miradi kama samaki mathalan, licha ya kuwa na mapato makubwa na faida, uwekezaji unaohitajika kuanzisha mradi kama huo ni mkubwa kwa jamii nyingi zenye mapato madogo. Pia teknolojia ya chupa za maji, licha ya kusaidia kwa vitu kadhaa, kuna vitu kama mahindi au maharagwe ambavyo hayawezi. Lakini mradi huu unatoa mfano wa kile kinachoweza kufanyika palipo utashi na fedha kidogo. Kasim Kaira, Azam News, Kaumu, Uganda.
Safi sana.
Sana. Mimi nakwambia, yani hapa sasa hivi nikiona mambo ya kilimo nasisimka kabisa.
Haya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua jengo la huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam lenye uwezo wa kulaza akina mama kati ya 180 na 250 wanaopokelewa kwa siku kwa ajili ya huduma mbalimbali za uzazi. Timaluge Kasuga amehudhuria uzinduzi huo.
Hapo awali katika hospitali hii ya Amana, wamama ambao tayari walikuwa wamejifungua walikuwa wanalazimika kupumzika katika jengo hili ambalo nusu ya jengo hili limejengwa kwa ceiling board. Lakini kwa sasa kuzinduliwa kwa jengo hili jipya na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, basi ni neema kwao na watakuwa wanalala katika sehemu salama na ya uhakika zaidi.
Lengo la serikali ni kufanya maboresho kwenye sekta ya afya, lakini pia nataka kujihakikishia kwamba huduma hizi zinasogezwa kwa karibu zaidi kwa wananchi kwenye maeneo yao, na malengo hasa ni kuwapunguzia gharama za nauli kwenda mbali, usumbufu watakaopata njiani, lakini pia kuhatarisha maisha pale ambako mgonjwa amepata ugonjwa mkali sana alafu anahitaji kusafiri kwa muda mrefu baada ya kuhudumiwa papo kwa papo. Kwa hiyo jitihada hizi zinaendelea.
Katika kampeni zetu mbalimbali za kushiriki katika usafi, na tulikuja katika hospitali hii ya Amana, na tulivyokuja baada ya usafi tukaonyeshwa wodi ya wazazi. Kwa kweli ilitusikitisha sana sana kuliko kawaida. Tunazingatia kwamba mama zetu ni muhimu sana. Sisi tukashikwa sana na hilo, na vile vile tukaona kwamba ni muhimu sana tukafanya huduma kwa upande wa kina mama na hasa katika upande wa afya.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Ndugulile pamoja na mganga mkuu wa hospitali ya Amana nao wakazungumzia kuhusiana na upatikanaji wa dawa ikiwa ni zaidi ya 80% kwa sasa katika hospitali hii.
Hatuna uhaba wa dawa muhimu. Tunapoongelea dawa muhimu, sisi serikali tunazungumzia dawa 135 ambazo zinatumika kutibu magonjwa ya kawaida. Wastani wa upatikanaji si chini ya 80% kuanzia Dar es Salaam mpaka Mtambaswala kule Mtwara.
Cha kwanza ni upungufu wa wafanyakazi hasa kwa kada mbalimbali, tukianza na wauguzi, lakini pia bado hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa hiyo inakosa specialist level, kwa sababu kumbuka ni hospitali zaidi ya 200 ambazo zinaleta wagonjwa hapa.
Mkoa wa Kigoma unakabiliwa na upungufu wa asilimia 83 ya watumishi wa afya katika ngazi ya zahanati kwa mkoa mzima, kitu ambacho kimekuwa kikwazo cha kupatikana kwa huduma bora. Takwimu za ofisi ya mganga wa mkoa zinaonyesha katika halmashauri 8 za mkoa huo, halmashauri 2 zina wastani wa muuguzi mmoja kwa zahanati, wakati halmashauri 4 zina wastani wa wauguzi wawili kwa zahanati na halmashauri 2 zingine angalau zina wastani wa wauguzi watatu. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Hapo jana tulisikia malalamiko ya kina mama wajawazito huko zahanati ya Asante Nyerere wilaya ya Kasulu kuhusu uhaba huo.
Huwezi ukaja ukakuta nesi hayupo, labda usijui upande tena kwenda mjini sijui nini, uchungu tena unakuwa ni umefika mwisho, sinabidi uhangaike kujifungulia hata nyumbani.
Watumishi wengi wako mijini.
Hali hiyo tunaikuta pia wilaya hii ya Uvinza, zahanati ya Malagarasi, japo hapa watumishi ni watatu.
Toka nyumbani saa 11 natembea kwa mguu, nimeingia hapa saa 4. Leo hii mpaka hii ni saa 8, sijui nitapata huduma saa ngapi, sijatoka hapa. Kwa hiyo unakuta wajawazito tunashindwa hata kuja kuzalia hapa hospitali kwa sababu unaweza kuja nesi ni mmoja, ana wazazi kama watano, wanne, unakuta mmetingikiwa, mwisho utajifungua tu kivyako vyako peke yako bila hata msaada.
Kwa siku moja tunapata wajawazito zaidi ya 50. Kwa hiyo unakuta yani tunachoka. Sasa mtu mwisho unamjibu hata isivyostahili kwa ajili ya kazi.
Mahitaji ya vituo vyetu hasa vilivyopo barabarani ni zaidi ya wastani niliousema wa watu wawili.
Hapa nipo katika ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Kigoma ambako naonana na Naisi Musando ambaye ni katibu wa afya. Kubwa zaidi ni kutaka kuangalia tatizo kwa mkoa mzima wenye halmashauri 8 iko vipi.
Katika hizo zahanati 240, zahanati 198 ni zahanati za serikali, kwamba tunahitaji jumla ya watumishi 2970 na jumla ya watumishi waliopo katika zahanati za mkoa wa Kigoma kwa maana ya zahanati za serikali ni jumla ya watumishi 491. Kwa tunaona tuna almost upungufu wa watumishi 2479.
Ukisikia hata Kasulu jana wanasema watumishi wanabaki kupelekwa tu maeneo ya karibu mjini na si vijijini. Nyie mnapopanga mnazingatia vigezo gani sasa?
Hatupangi tu kwa sababu zahanati iko mbali, hapana. Pia tunaangalia idadi ya population inayohudumiwa katika zahanati ile. Je, watumishi hawa tukipeleka watumishi wawili wataweza kukidhi mahitaji ya hii population iliyoko hapa?
Tulikuwa tunadodosa mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la afya kwa mkoa mzima, hasa watumishi katika ngazi ya zahanati, kiasi ambacho mwenyewe anasema kwamba pamoja na changamoto hiyo anaamini serikali inaendelea kutatua changamoto hizo. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Rais Dr. John Magufuli ameungana na Wakristo wengine nchini katika ibada ya Jumatano ya Majivu ambayo ni mwanzo wa mfungo wa majuma 6 ya Kwaresma. Rais Magufuli ameshiriki ibada hiyo ya Majivu katika kanisa la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam. Kwaresma ni kipindi cha mfungo ambao kilele chake ni sikukuu ya Pasaka. Kiimani, Pasaka ni ufufuko wa Yesu Kristo baada ya mateso na kifo ambacho huadhimishwa siku ya Ijumaa Kuu. Mfungo huu unaanza baada ya Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kutoa waraka wa Kwaresma wenye ujumbe wa mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya kijamii na demokrasia. Padre Venance Tegete amezungumzia siku ya mfungo wa Kwaresma.
Valentine Day. Na kwa sababu hiyo basi Mama Kanisa naye ametuwekea siku hii ya leo ya wapendanao. Sasa tunachagua, tunampenda unayempenda siku zote au tunamchagua Yesu? Nadhani kwetu sisi sasa Valentine yetu ya leo ni kwa ajili ya Kristo. Maana tutende yale yanayotakikana na kila hicho, kila mmoja kwa nafasi yake, ili mfungo wetu na toba yetu ienende katika Valentine, katika uhalisia wa Valentine wetu. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie katika hilo basi, ili tuweze kufika salama katika safari hii tuliyoanza leo.
Ni Padre Venance Tegete, paroko msaidizi Mtakatifu Yosefu.
Serikali imeanza kuchukua hatua za dharura kuanza kuimarisha miundombinu ya maji katika eneo maalum lililotengwa kwa ujenzi wa mji wa serikali mkoani Dodoma. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe amefika eneo hilo na kuthibitisha maji yatapatikana ndani ya miezi miwili, huku mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge akisema watafanya kazi usiku na mchana kutekeleza hilo.
Kwa hiyo tutakachofanya sasa hivi, tutafanya hatua ya dharura kuweka miundombinu kwenye hivi visima tunavyochimba hapa, kazi ambayo tunaweza tukatumia miezi miwili isizidi miezi mitatu, tutakuwa tumehakikisha kwamba maji kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa makao makuu ya serikali yatakuwa yamepatikana, ili baada ya taasisi yoyote atakayekuwa amepewa kiwanja asipate shida ya maji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yake au jengo lake.
Tutahakikisha kwamba yale malengo ambayo tunataka yafikie yanafanikiwa, sababu nasi tunahitaji kwa maana ya mkoa wetu.
Kufuatia wakala wa majengo Tanzania TBA kushindwa kumaliza ukarabati wa mabweni katika shule ya msingi Ruhila iliyopo wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma, wanafunzi wanaoishi kwenye mabweni yaliyopo hivi sasa wanahofia maisha yao kutokana na mabweni hayo kuwa mabovu, kwani yananyufa kila kona. Mawazo Mwaijengo amefuatilia zaidi.
Usemi wa wahenga usemao mgeni njoo mwenyeji apone umekuwa tofauti kwa viongozi wa manispaa ya Songea, kwani siku za hivi karibuni waziri wa elimu Mheshimiwa Joyce Ndalichako alifanya ziara katika mkoa wa Ruvuma, lakini hakuweza kupitishwa katika shule hii inayokumbana na matatizo mbalimbali.
Kuna baadhi ya mashine zimekufa, lakini mashine zikifa huwa wanatumia vibao, wana vibao vyao maalum ambavyo wanaandikia.
Uchakavu wa mabweni. Pia changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo ni uchakavu wa magodoro pamoja na vitanda wanavyolalia watoto wasioona.
Wanafunzi wa shule hii Ruhila, bila kujali anaona ama aoni, wanaizungumziaje hali halisi ambayo inaendelea katika shule hii ya Ruhila?
Magodoro wengine wanalalia vipisi, wengine ndo kidogo afadhali wanalalia yale kidogo ambayo yapo kama ulimi yale.
Hapa juzi juzi tumetoka kuomba karatasi Songea Boys. Tunaomba serikali atusaidie kutuletea karatasi ili tufanyie mitihani inayofika.
Jana hayo, lakini chanzo cha hayo yote ni TBA kushindwa kukamilisha kazi kwa wakati, japo serikali ilishalipa fedha shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukarabati huo na ulitarajia kukamilika miezi 7 iliyopita, lakini hadi sasa kimya. Nini chanzo cha ukimya huo?
Kwenye masuala ya payment, sisi kama client tukilipa fedha, huyu manager wa TBA hapa kwetu Ruvuma anatuambia kwamba fedha zima ziende kwanza makao makuu. Tulishatembelea pale na kwenye mwaka wa fedha 2018/19 unafikiri unaona magodoro yale yamechoka sana. Tumekubali kwamba tutanunua magodoro mengine kwenye mwaka wa fedha 18/19, lakini vivyo tutaimarisha vile vitanda.
Haka ni kama kachapati, lakini ni godoro hili. Naliacha hapa ili godoro ili uendelee kulilalia hao wanafunzi. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Leo ni siku ya wapendanao bwana, kwa hivyo na sisi hatumalizi pasipo kuonyesha upendo wetu. Kutana na msanii Alicious ambaye ametunga wimbo maalum kwa siku ya leo.
Hello Tanzania, mimi naitwa Alicious Theluji aka Mtoto wa Jackie, na nafurahi sana kuwa hapa leo Azam TV na kuwa Tanzania. Mmenipokea vizuri, asante sana. Kwenye siku hii ya wapendanao, ningependa kuwapa ujumbe, na ujumbe wangu ni kwamba sio lazima iwe Valentine's Day ili uweze kumwonyesha mpenzi wako kama unampenda. Sana sana sisi wanadada tunapenda kila siku iwe kama Valentine's Day. Kwa hivyo jitahidi muwe romantic ili hata sisi wanamuziki tuandike wimbo za mapenzi ambazo sio za kuumizwa.
Ivona, Valentine wako ni nani?
Ray.
Ray. Okay. Good, good. Asante sana. Mi Valentine wangu Bisara. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muhtasari.
Linachunguza na kubaini nini chanzo cha kifo cha mtu yule.
Polisi waendelea na uchunguzi kuhusu kuokotwa mwili wa Daniel John.
Maimamu waliotoweka Zanzibar bado hawajulikani walipo, polisi wakiomba ushirikiano.
Bomoa bomoa manispaa ya Dodoma yaingia siku ya pili, nyumba na mapagale yakivunjwa.
Not following any policy of the ANC. There is nothing of that nature.
Rais Jacob Zuma asema hana makosa, aishangaa ANC kumchagiza jiuzulu.
Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Tunatumaini umekuwa nasi tangu tulipoanza, na kama ni hivyo nasi ndio tunafurahi. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Tukiwatakia usiku mwema, lakini msiende mbali. Philip Cipriani anakuja na mshike mshike viwanjani. Kama uko na Valentine wako, basi ndo wakati huu wa kulishana lishana keki. Time hazijaenda mbali sana, na umwambie neno la mapenzi, lakini sisi tunaondoka. Ule wimbo tulikupa kidogo tu kidogo tu, lakini wacha tuumalizie zaidi kibao cha
Valentine hadi keki. Valentine hadi keki.
Sikuonesha upendo.